Jambo ndugu mpendwa, mahali pote ambapo unaendelea kwenye pembe nne zote za dunia. Natumai mko sawa huko na sie hapa kwenye nchi ya Canada tuko sawa, tunamshukuru Mungu. Pia napatia pole watu wote wenye wako nchi ya Kongo na Rwanda pia. Kwa siku ya leo naenda kuongelea msanii wetu ambaye anaitwa Mbosso kwa sababu ama kwa lengo la kutuma yeye anatoka Wasafi. Baba Levo ni msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka nchi Tanzania. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba Mbosso ameondoka Wasafi na amesamehewa pesa ambazo alikuwa akidaiwa kulipa. Acha tuone ujumbe ambapo Baba Levo alimeweza kuandika kwenye social media ya Instagram ama account yake ya Instagram. Huo ndo ujumbe ambapo Baba Levo aliweza kuandika. Baba Levo ni mtu wa karibu sana na Diamond Platnumz, wanatumika wote pale kwenye Wasafi. Acha tukisikia Diamond Platnumz akiongelea Mbosso kwa kutoka Wasafi, ni kitu gani amewahi kusema? Je, vilimkwaza, vilimfurahisha aizala?
Mbosso wiki mbili nadhani na nusu nyuma tumeongea na Mbosso na aliniomba aanze kujisimamia na nikampa baraka zote. Na Mbosso ni mdogo wangu. Yaani kwanza sababu mimi kumsaini Mbosso kwa sababu nilikuwa nampenda. Na watu wengi hata kwenye lebo wanajua pale. Kwa hiyo nikamwambia Mbosso, mimi nawe tumeishi vizuri. Mimi na Mbosso hatujagombana, sio kukwazana. Na labda kama tushie kukwazana kupishana ilikuwa kwenye kujenga maendeleo ya kwake. So nikamwambia mdogo wangu, kwa jinsi ulivyoniheshimu, kwa ulivyonipenda na tulivyopendana, siwezi kukutoza hata shilingi 10. Kosi ya mtoza hata shilingi 10. Na nafikiri mpaka sasa hivi tushakamilisha process zake, vitu vyake vyote tayari. Ashaanza kujisimamia rasmi. Hata show kuja huku amekuja rasmi kama ashaanza kujisimamia. Kwa lazima tumuunge mkono, lazima tumsupport na ataendelea kuwa familia Wasafi na nitaendelea kuhakikisha kwamba nampigania, namlinda sehemu naweza kumlinda. Na tunaongea hata leo tulikuwa tunaongea. So na hata madansa yake wengine waliopanana madansa wake hapo. So kwanza nimshukuru kwa kutumia hekima. Unajua wasanii wachache wanaweza kutumia hekima hiyo. Na sikuficha alipokuja Mbosso alikuwa amekuja tayari kwa kulipa. Akabeba na blow bana, mimi nimeishi vizuri na wewe. Kama kuna sehemu labda pengine nilipe ba, nikamwambia ndugu yangu, mimi siwezi kukutoza. Kwa heshima aliyoonyesha Mbosso, mapenzi ambayo tumeishi na Mbosso, kumtoza hela kwangu mimi ni aibu. Angekuwa mtu mwingine ambaye hajaheshimiana, hela unatoa. Mbosso siwezi. Kwa hiyo mdogo wangu fresh na ni mwanafamilia. Na nikamwambia wewe ni saa ambayo ulikuwa ni mtoto wa Wasafi, sasa ushakuwa baba, umeoa, una familia. Kwa ina maana sio kama sio tena Wasafi, wewe ni Wasafi, lakini sasa unajitegemea. Ni familia, na familia Wasafi kubwa, tuna watu wengi ambao tuko nao pamoja, tunaishi nao vizuri. So ni mdogo wangu na ataendelea kwa mdogo wangu na support yangu full squad. Na hata akimgusa kanigusa mimi. Yaani nitapambana naye.
Nashukuru sana.
Mkosea kanikosea.
Acha tukisikia na Mbosso naye akituambia kwa ngambo yake lengo la kutuma yeye anatoka Wasafi.
Tamani na namshukuru Mungu na nilipofikia sasa hivi uwezo tayari tumepata kufanya hivyo vitu, lakini mimi naishi sana kwa hofu. Naishi kwa hofu kwa kuamini. Sitaki nifanye kitu ambacho kwa watu ambao naishi nao vizuri wakaanza kuniwazia tofauti. So kwa ubaya. Chino kafanya kitu kizuri sana. Ni rafiki yangu, nimempongeza, nimependa alivyofanya. Sisi wasanii ambao tupo ndani ya lebo kuna dhima moja inakaga vibaya sana. Mimi naweza nikana tamani niwe na ofisi yangu. Lakini nikishafungua ofisi yangu tu inaanza huyu anataka ajitoe. Sijui unanielewa?
Najiona mkubwa.
Na sasa hivi nikashaanza asiajiona kakua dogo. Kwa sisi tunaelewa na tunajua watu ambao wanaongeaga hivyo maneno yani, na changamoto pia sisi tuna bosi wetu. Bosi wetu yeye ni Mswahili kama sisi. Kila neno anaweza kanipokea kwenye njia ambayo yeye anaona kwake ni sahihi au sio sahihi. Kwa mtu unaweza ukawa unatamani uwe na ofisi yako, niwe na ofisi yangu hii hapa hii. Ofisi ambayo mtu akitaka kumbook Mbosso aje huku. So aje Wasafi. Sana sana kama hapa hii ni radio. Mtu asije hapa, hii ni media ambayo na TV na radio. Mtu asije hapa. Aje tu kwenye ofisi yangu anakutana na meneja yangu Kasim pale. Bwana hapa ndo ofisini kwa Mbosso, ikitoka hapa kitu ndo kinaletwa kwa Diamond.
Akutane labda na mfano msaidizi labda Faridi au mtu yote, unaelewa? Lakini ofisi ya Mbosso ndani yake hapo kuwe na studio yangu, hapo hapo kuwe na ofisi yangu nyingine, kuwe na wafanyakazi wangu wa graphics, kuwe na madirector wangu ambao labda tunatakiwa tukue kwenye hiyo level. Lakini je, inapokelewa kwenye hiyo njia inaweza ikaleta shida tofauti. Kwa nikiona kuna kitu kinaweza kikaleta ukakasi mbele na hakina ulazima mimi kukifanya kwa sasa hivi, naacha, siwezi kukifanya. Lakini ukifikia muda, bwana Mbosso, unatakiwa ufanye hivi.
Mmeweza kusikia ambavyo Mbosso alisema na Diamond Platnumz ambavyo alisema. Acha tusikie shabaha gani Mbosso iko hospitalini. Najua mlisikia kama Mbosso anagonjwa na analazwa hospitalini. Acha tuangalie ni ugonjwa gani ambapo unamuhunzi. Je, vimekuwaje? Kwa sababu Mbosso alitamka tu neno la kusema analaga Wasafi, na hiyo hiyo siku hivyo Mbosso akaenda hospitalini akalazwa. Acha tukisikia Mbosso mwenyewe akituambia ugonjwa ambapo unamsumbua,
Maradhi yangu ninayoumwa na kila kitu ili watu wanifahamu. Mimi nina matatizo makubwa sana ya moyo.
Okay. Ah, pole sana.
Yaani na matatizo makubwa sana ya moyo. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, naweza nafanya mazoezi mara kwa mara. Hiyo inanipa nguvu sana ya kufanya mazoezi, lakini pia inanitia unyonge sometime, kwa sababu kuna muda naweza nikalala usiku nikaamka upande wangu wa kushoto ukawa unauma sana wote huo.
Mm. Ah.
Ni maradhi ambayo ninayo muda mrefu sana. Watu wachache sana walikuwa wanafahamu. Mamangu, wazazi wenzangu ambao nimepata nao watoto wanafahamu, kwa sababu zile moment za kushare nao au usiku labda tukiwa tumepumzika, mara nyingi kulikuwa zinanitokea hizo.
Okay.
Kwa ulikuwa huwezi kuwaficha, lazima uambie ukweli kwamba hiki na hiki, ili anapojua linapokuta kitu fulani kuna namna fulani anaweza akakusaidia.
Mm.
Mm.
Bosi wangu mmoja alikuwa anafahamu, Diamond anafahamu, ndio nilimwambiaga yeye peke yake.
Mm.
Mimi ni kidogo mzito sana kuzungumzaga vitu vyangu, ila namshukuru Mungu sasa hivi naendelea poa, niko fit, kwa sababu kikubwa ilikuwa natakiwa nifanye mazoezi mara kwa mara na kuzingatia baadhi ya vitu. Maradhi yangu mimi nimeambiwa yanatokana na mishipa yangu ya damu kuzibwa na mafuta, na hii hali sio kwamba imenipata ukubwani, ni tangu nazaliwa.
Ah, okay.
Kwa hiyo inanipelekea mpaka kwenye mikono yangu kupata hiyo hali ya kutetemeka.
Mm. Tetemeka.
Siwezi kuhold kitu kwa muda mrefu sana, na kuna muda huwa napata ganzi yani. Yani mimi na tunaweza tukakaa hapa tukawa tunapiga story tukagonga, wewe ukanigonga mikono, mimi si feel chochote yani.
Mm. Ah,
Do.
Ya huwa inanitokea. Kwa hiyo kwa kujaribu kufuatilia fuatilia nikaambiwa ni ugonjwa ambao upo ndani ya familia yani.
moyo. Okay.
Unajua haya mambo ya familia.
Family cycle.
Ugonjwa wa kurithi.
Ehe, nimezaliwa nao.
Mm.
Lakini nikanasisitizwa tu nifanye mazoezi hivyo na hivyo na hivyo. Lakini kuna wataalamu pia niliwasiliana nao. Kwa natakiwa nisafiri kwa ajili ya kwenda kuonana nao. Afya ni bora, lakini bado kuna vitu vyangu nilikuwa sijaviweka sawa kwa ajili ya familia. Natamani ninavyotoka, kwa sababu nikienda wananiambia nitatumia muda mrefu sana kuwa huko.
Mm.
Kwa ili niweze kutumia muda mrefu kuwa huko, inabidi nitoke huko. Kuna baadhi ya vitu nimeviweka kwenye hali ambayo sipati stress, yani naumwa tena alafu naambiwa swala la huko pia.
Ushavi clear.
Mm.
Sio, unanielewa hapo?
Sure.
Kwa ukweli wa dhati kabisa ni kwamba nina matatizo ya moyo makubwa sana. Sometimes nasikia maumivu, sometimes silali vizuri.
Mm.
Yani ni issue ambayo inazingua yani. Kuna siku niliambiwa na daktari, aliniambia, nilikuwa nipo Mwanza sikosei, nilikuwa najisikia vibaya sana.
Mm.
Sikuwa najisikia vibaya, niliona vipimo, watu wanapimwa vya mwili mzima.
Vya moyo. Mm.
Kwa nikatamani kwenda kujiridhisha nafsi yangu, kwa sababu nilikuwa napima mara kwa mara. Kwa nilivyopimwa pale, ilivyofika kwenye upande wa moyo na baadhi ya vitu ikanionyesha matatizo, lakini jamaa hakutaka kuniambia pale, alisubiri watu ndio fuatana nao. Tulikuwa watu wengi, tulikuwa na wasanii wenzangu nafikiri siku hiyo.
Mm.
Walivyoondoka akaniita pembeni akaniambia una matatizo haya na haya na haya, chukua namba zangu tuwasiliane. Tukawasiliana. Afu asubuhi akanipa majibu yangu ya maradhi ndio kwa naumwa.
Mm.
Akanambia shida yangu mimi inaweza baada ya kufikisha miaka 30 ikawa kubwa zaidi, na huenda ikanipelekea nisipate tena watoto.
ambapo unamsumbua. Natumai mmeweza kusikia ambavyo Mbosso alisema.
Mlikuwa na mimi Polo Lulinda ama Promise Polo. Nawatakia siku njema mahali pote ambapo mlipo. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kupata habari mengine ya wasanii wote tofauti na ya kupitia habari nyingine yote ya dunia. Tuko pamoja.
Na mwaka huu mtaisaga rumba, Omana nimemwomba Mungu mpaka nyumba, na mjandae kwa sare za ndoa sio chumba, Waganga wenu mwambie niwakoleze ndumba.
Kwa nini? Waganga. Binadamu ni wajabu sana, wana maneno ya kukatisha tamaa. Binadamu ni wajabu sana, wana matendo ya kuumiza sana.
Walisema eti nanuksia senti, nyota yangu ya boda ya kwao ya jeti,